Maridadi kabisa. Anakuwaje Feitoto? Hebu apate ule uzi halafu tuweke hapa sasa hivi. Ya, nadhani uzi atakabidhiwa na mtendaji mkuu na huku bosi anavaa kwa nje. Anavaa kwa juu, hamna shida. Anakabidhiwa pale kwa mbele, unaonekana namna hii, maridadi sana. Hivyo ndo namna ambavyo unaonekana kwa mbele. Tutaka tuone kwa nyuma sasa, amepata jezi namba ngapi, imeandikwaje? Feitoto. Oh, ni Feisal. Ni Feisal. Kwa hiyo jezi namba 6 ile ile ambayo imekuwa ikitumika trademark ndio ambayo Feisal Salum amekabidhiwa na inakuwa maridadi sana. Hebu niweke chini kidogo mic nipongeze kwa hilo. Asante sana. Jezi imeshaonekana, akivaa inakuwaje? Hebu atinge pale tuone itakavyokuwa. Anaiweka sasa, inakaa kwenye naam madhubuti. Hii jezi hajawahi kumkataa mtu hata siku moja. Hii rangi hajawahi kumkataa mtu. Yes, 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 yes. Kifaa hicho hapo. Mwamba huyo hapo huyo. Tayari shatinga. Hebu tuone namba inavyokaa mgongoni huko. Namba hiyo hapo. Bwana huyo hapa, mwamba huyo hapa huyo. Mabeauty haya hapa, mabeauty, beauty, beauty, beauty. Haya hapa mabeauty bwana ameshakuja hapa. Bwana Fei, mabeauty tuyatarajie.
Tutarajie na waahidi wapenzi wa Azam tutawafanyia mazuri inshallah.
Mashabiki wa Azam FC, Fei anaahidi kuwafanyia mazuri yale ambayo mnayatarajia, basi mnatarajia kutoka kwake, lakini haya mambo yana mambo yake. Dua ili Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi katika mambo yake, kwa sababu amepitia vipindi vigumu vingi sana. Kwa hiyo aweze kurudi katika ubora wake wa kawaida kwa haraka kadri inavyowezekana. Naam, tumeshaona jezi ambayo ameivaa, tumeshaona namba yake. Hebu tupate neno kidogo tu kutoka kwa msimamizi wake. Okay, anakabidhiwa mkataba. Anakabidhiwa kwanza mkataba wenyewe. Mkataba ndio huu hapo. Naam, anakabidhiwa na Don. Na Don mwenyewe amekaa pale anamkabidhi mkataba. Bila shaka hiyo picha ilikuwa inatafutwa kwa muda mrefu sana na imepatikana. Basi hiyo sasa inamaanisha kwamba ni rasmi. Ni rasmi. Feisal Salum ni mali ya Azam Football Club. Kuanzia sasa hadi mwaka 2026. Kuanzia sasa hadi mwaka 2026. Tutahesabu vidole tujue miaka mingapi hapo katikati. Naam, hivyo sasa tusikie neno, tupate neno moja tu, naomba tukae. Tupate neno moja kutoka kwa Rijkaard, kocha wake wa tangu na tangu, ili tuweze kusikia naye anasemaje kwenye tukio hili. Bwana Rijkaard, karibu sana. Sogea hapa kidogo ili kamera zikuone kwa uzuri wa kutosha pale. Toa kofia Rijkaard bwana. Watu hawakuoni, watu wanataka kuone Rijkaard. Hebu waambie, baelezee.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuonana tena kwa siku ya leo, na pia nawashukuru wadau wapenda soka Tanzania kwa kutuunga mkono kwa kila hali toka mwanzo mpaka mwisho. Na pia nawashukuru wadau wote, makocha waliotuchangia, waliotuhamasisha mpaka kufikia hapa, na pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake nzuri ya kishupavu ambayo ya kusaidia soka la Tanzania na kumsaidia kizazi kikubwa ambacho chenye malengo na manufaa kwa taifa letu la Tanzania, tukizingatia kwamba ni mchezaji ambaye wa timu ya taifa Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Zanzibar. Ni mchezaji ambaye tunamuita Zanzibar Finest, lakini mimi sasa hivi namuita Tanzania Finest kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye ana kila sifa na kila hadhi. Pia nawashukuru Azam wenyewe ambao kwa kufika kwamba kuweza kumkabili mtoto na kumchukua, tunashukuru budi, hatuna budi. Na pia nawashukuru klabu ya Yanga kwa kuweza kumwachia kijana kwa roho nzuri na kwa wema, na pia nawatakia kila laheri, sina budi kuwashukuru.
Asante sana. Huyo ni Rijkaard na amemalizia hapo kwa kushukuru Yanga. Biashara ya mpira inafanyika hivyo. Kuna wakati mwingine Yanga wanaweza kuhitaji mchezaji kutoka Azam Football Club na wenyewe wakampata. Hata Azam inaweza ikataka tena mchezaji mwingine kutoka Yanga ikampata pia, kwa sababu mpira ndio uko hivyo. Cha msingi ni kufikia makubaliano kama haya, inakuwa jambo zuri sana.